Na hiyo ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu, Biblia inazunguka hapo, anasema kwamba tazameni ni pendo la ajabu sana alilotupatia Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Na hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwa maana tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuwa mwana wa Mungu, tunakuwa tunamaanisha kwamba umeokoka, na ukishaokoka rasmi Mungu anakufanya kuwa mtoto wake. Sasa tunaendelea na sifa kadhaa. Tumeona kwamba Mungu ametupa neema hii, na wokovu pekee ndio unaomleta mtu kwenye hiki kitu kinachoitwa mwana wa Mungu. Na tulizungumza mambo mengi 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 sana, na tunaendelea, tunasema hivi, kitu cha pekee ambacho Mungu anakifanya tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, Mungu analiandika jina letu. Ni kama vile wazazi ambao wana watoto wao, wakati mwingine hata kwenye majina anapoenda kuandika, una watoto wangapi, anaandika kwamba nina fulani, nina fulani, nina fulani, nina fulani. Sasa moja ya kitu cha pekee sana ambacho Mungu anakifanya kwetu tunapokuwa wana wa Mungu, anaandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Unapoongozwa, mfano unapofanya maombi ya sala ya toba, wakati mwingine huwa tunaomba kwa Mungu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu mbele zako kwa dhambi zote zile nilizofanya, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sasa haya maneno wakati mwingine wengine wamekuwa wakisema tu kawaida, hii tunaomba, na ndio maana huwa tunamshauri mtu aombe yeye mwenyewe. Unapoomba hivyo kwa imani, tumesema kuwa mwana wa Mungu ni kitendo ambacho kinafanyika kwa imani. Hakuna usajili wowote unaolipia, hakuna vitambulisho vya NIDA, barua kutoka kwa mtendaji wa kijiji wa mtaa, hakuna gharama yoyote ya usajili, hakuna sijui nini, hakuna gharama yoyote. Yesu alishalipa yote msalabani. Haleluya. Alishalipa yote msalabani. Sasa ninachotaka kukimaanisha ni hiki: unapozungumza haya maneno kwa imani, unapomuomba Mungu kwa imani, na ndio maombi pekee sana ambayo Mungu huwa anayasikia. Unaweza ukaomba mengi sana. Anasema hivi, Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Wenye dhambi wanapoomba mbele za Mungu huwa anasikia makelele. Umewahi fungua redio, unasikia redio inapiga kelele kama upepo mzito. Wow. Inapopiga kelele vile ndivyo ambavyo Mungu unapomuomba ukiwa wewe ni mwenye dhambi anasikia hivyo. Hausikii chochote. Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Lakini eneo pekee, narudi tena, kuna mtu aliniuliza kwa message wiki iliyopita akasema, mimi sijaokoka, kwa hiyo Mungu hasikii maombi yangu. Nikamwambia hapana, kuna maombi ambayo Mungu anayasikia, kuna maombi ambayo Mungu hataweza kuyasikia. Lakini kunayo neema. Mungu anasema labda nikimfanyia hiki, nikimponya ugonjwa huu atanirudia, nikimwepusha na ajali hii atanirudia. Wakati mwingine Mungu amekupa many chances. God have given you many chances, but you neglect and you see it is like nothing and it is like unafanya ni kwa akili zako mwenyewe. No, haipo hivyo. Naomba nikwambie rafiki yangu, Mungu anakupenda sana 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 zaidi ya vile unavyofikiri. Haleluya! Katika moja ya vitu ambavyo vinakupenda katika hii dunia, Mungu ni namba moja. Anakupenda sana zaidi ya vile unavyofikiria. Ndio maana jana umelewa, leo umeamka salama fresh. Jana umelewa, leo umepata pesa fresh. Jana umezini, leo uko normal, kila kitu kinaenda sawa. This is because of love of God.
Mungu anawapenda watu wote. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotei bali awe na uzima wa milele. The first ni Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza na ule mstari, sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ameacha hizo chance ili anasema kesho anaweza akaokoka. Nikimponya na ajali kesho na sasa umepona na gari sasa, yani walikufa wengi lakini mimi nikapona. Yani tairi lilipita kabisa karibu na kamguu kangu na nikaluka, nikashaka tu nimeluka. No, sio ukaluka. No, haukuluka. Mungu aliagiza malaika wake wakakunyakua kwa sababu bado ana matumizi na wewe na anataka kwa hiyo nafasi aliyokupatia uokoke kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni swala la imani. Kufanyika mtoto wa Mungu ni swala la imani. Unaamini. Sasa tunarudi pale, Mungu analifuta jina lako na kuliandika kwenye kitabu cha uzima. Unapofanyika mwana wa Mungu, Mungu analifuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu, analiandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Na this is the best important thing. Hichi ndo kitu cha msingi sana, cha muhimu sana cha wewe kufutwa. Yani in fact una magari, una manyumba, una huduma kubwa sana. Wewe ni pastor and una huduma kubwa sana. Wewe ni nabii, una huduma kubwa sana. We appreciate your ministry. Tunathamini huduma yako na kile unachokifanya, lakini the important thing, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Kuwa mwana wa Mungu. Tulieleza sifa nyingi sana. Namba moja nikakwambia unahesabiwa haki, unajazwa, unapewa Roho Mtakatifu. Lakini nikakwambia unafanyika kuwa mrithi, unahesabiwa haki. Mungu anatoa ile haki yake iliyokuwa nayo, anakupatia wewe. Yani una exchange, anachukua mzigo wako wa dhambi, mnabadilishana. Anachukua mzigo wako mkubwa sana wa dhambi, mnabadilishana. Anasema hivi kitu kimoja katika Biblia, anasema hivi, njooni nyote ninyi wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ibebeni nila yangu, maana nila yangu ni laini alafu ni nyepesi. Mzigo wa dhambi, anasema njooni kwangu, mzigo wa dhambi, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana yake ule mzigo wako wa dhambi anaubeba yeye, alafu ile haki yake anakupatia wewe. Hii ni kitu kimoja cha ajabu sana ambacho Mungu anakifanya. Very, very amazing. Hiyo ni neema ya ajabu sana sana sana. Biblia inasema hivi, mstari wa 11, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nikuulize swali dogo na rahisi sana. Kwenda Sumbawanga, kutokea Mbeya mjini kwenda Sumbawanga, umelipa nauli yako, umefika, unaenda kumtafuta mganga ili uweze kupata pesa au ili uweze kupata kibali kwenye kitu unachokifanya. Na kutoka hapa kwenda Ilomba, au kutoka hapo ulipo huko Iringa, kutoka Iringa kwenda hapo jirani kanisani, ukamwambia mchungaji, naomba nisaidie, nimesikia injili redioni, nimesikia injili huko wameihubiri, au mchungaji au rafiki, ninatamani niweze kuokoka, nifanyike kuwa mwana wa Mungu. Akakuombea bure, ukapona bure, ukaishi bure. Ni vitu viwili tofauti. Alafu kila siku ya Jumapili au Jumatatu au Jumatano au Ijumaa ukawa unaenda kanisani, na si haukeshi huko, unakaa lisali moja masaa mawili unaomba. Ni kubwa kuliko kwenda Sumbawanga Ukapigwa ng'ombe wako weusi watatu, ng'ombe wa bluu watatu na mganga wa kienyeji, alafu akakwambia hutokuwa unalala tena kwa kitanda yako, utakuwa unalala chini, alafu hutokula tena kuku, utakuwa unakula dagaa waliotoka Kigoma, au hivyo utembee usisemeshe nani. Kuna wengine waliambiwa ukifunga duka lako usirudi tena kufungua hata kama umesahau kitu ndani, si usifanyeje. Masharti kibao kibao kibao, usichane nywele, mara si ufanyeje. Mkuu, hizi pizza tunawachia nani? Kuku hizi tunawachia kina nani? Hizi lost tunawaachia nani? Haleluya. Mungu anasema hivi, naomba nikutazamishe mtazamo wa Mungu. Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 30 na mstari ule wa 30 na Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 33 ni maneno rahisi sana na mazuri ambayo Mungu anakutazamisha. Mungu anakutazamisha hivi katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 na ule mstari wa 33, anaongea maneno mazuri, maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hajaishia hapo, mstari wa 34, kuwaseta chini kwa miguu wafungwa wote wa dunia, kuipotosha hukumu ya mtu mbele zake aliye juu, na kumnyima mtu haki yake. Hayo Bwana hayaridhii kabisa. Haleluya. So Mungu anapenda tule bata. Generally, to sum up the story, kurahisisha maelezo, Mungu anapenda tufurahi. Mungu anapenda tuishi vizuri. Mungu hapendi mtu aumwe. Mungu hapendi mtu amilikiwe na mapepo. Naomba uelewe. Mungu hapendi uteseke. Si mimi ninayesema haya, ni neno la Mungu. Sasa utashindwaje kuteseka? Mapepo yataondokeje ndani yako? First, lazima ufanywe mwana wa Mungu. Haleluya. Lazima utengenezwe mwana wa Mungu, lazima unyanyuliwe tena, uingizwe kwenye milki ya Mungu, we taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shauku yangu kubwa sana jioni hii ya leo, ni shauku yetu kubwa sana, na ni maombi yangu makubwa sana jioni ya leo, Mungu akakufanya mtoto wake jioni hii ya leo. Haleluya. Mungu akakutengeneze tena. Mambo mengi umepitia, umefanya dhambi nyingi sana, umekosea mengi sana, umeenda kinyume na vitu vingi sana vinavyomhusu Mungu, lakini Mungu anakupa nafasi huko kukuacha wewe kuwa hai. Anatamani ubadilishwe na ufanywe kitu kipya, jina lako lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, la liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Kutoka sura ya 32 na ule mstari wa 32, Biblia Takatifu inasema maneno haya mazuri. Ninaomba nikusomee hapa kwa haraka sana. Kutoka sura ile ya 32 na ule mstari wa 32. Biblia inasema, warakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusii katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia, mtu yoyote aliyemtenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukaongoza watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia pamoja na hayo, siku nitakayoajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga hao watu kwa waliofanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Mungu anaichukia dhambi. Kwa hiyo unapotenda dhambi, Mungu analifuta jina lako kwenye kitabu cha uzima. Unaporudi mikononi mwa Mungu, Mungu analiandika jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu analiandika upya jina lako. Mungu analiandika upya jina lako. Mungu analiandika upya jina lako. Wapi? Kwenye kitabu cha uzima. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Haijalishi unaishi maisha poa sana, unaishi kwa furaha sana, unaishi nini, lakini una ministry kubwa kama nilivyokuambia, unahubiri sana mpaka mawingu yanabadilika rangi, badala ya kuwa ya blue yanakuwa ya kijani, mpaka yanakuwa meusi, yanakuwa mekundu kama damu. Haijalishi unatikisa wingu, naomba sana. The better and important thing, hakikisha jina lako limeandikwa kina. Si maneno yangu, bali ni maneno kutoka katika Biblia Takatifu. Kitabu cha Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 20, Biblia Takatifu inasema hivi: lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yesu aliwaagiza, akawapa mamlaka wanafunzi wake 70, akawaambia nendeni katoeni pepo, nendeni kapozeni wagonjwa, nendeni viwete wakanani wakanyanyuke. Kweli wameenda huko, hey, wakaja na furaha tele. Naomba nianzie mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini yani kanyaga shetani, kanyaga mapepo kulia, kanyaga mapepo kushoto, kanyaga mapepo mbele, kanyaga mapepo nyuma, kanyaga mapepo juu, kanyaga mapepo chini. Usifurahi tu hivyo ndugu yangu, furahi kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Napohubiri huko seminars kanisani, huwa nawaambia kitu kimoja, hata nikihubiri sana, nikafanya kila kitu, kama kuna kitu kitanikosesha katika huu uzima wa milele, bora nisihubiri, bora nisifundishe, bora nisifanye chochote, lakini jina langu liwe limeandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora Mungu nisiwe na kitu chochote basi. Kama hivi vitu vitanikosesha mimi na wewe, vitanifanya jina langu lifutwe kwenye kitabu cha uzima, bora usinipe hiki. Na wakati mwingine naomba nikwambie, yamkini yasiwe maneno mazuri kwako, naomba nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Kuna vitu Mungu hakupatii kwa sababu anakupenda. Kuna vitu vingine Mungu anakupatia kwa sababu pia anakupenda vile vile. Oh Mungu, naomba gari. Oh Mungu, mbona mimi sina maisha kama ya fulani? Oh Mungu, mbona mimi sina hela kama alizonazo? Oh Mungu, mbona mimi niko hivi? Oh Mungu, mbona... Oh my friend, rafiki yangu, kuna vitu Mungu anakunyima kwa sababu hatamani alifute jina lako kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo kuna vitu wewe una suffer, una struggle, unalia, unahuzunika. Mungu anasema yes, that is my son, that is my boy, that is my daughter. Huyu ndo binti yangu, huyu ndo kijana wangu, huyu ndo mtu wangu. Sasa hiki ndo chuma kama chuma. Haleluya. Unalia, unalia, Mungu anafurahi huko na maombi yako yanakuwa manukato. Anajua tu the day nikimpa huyu jamaa nishampoteza kwenye reli. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, the important thing si kwamba Mungu amekusudia tuishi maisha mabaya, hapana, lakini jitahidi. Na wakati mwingine omba maombi mazuri. Mungu unaponipatia hizi mali, Mungu unaponipatia marafiki, Mungu ninaomba nipe na stamina ya kustahimili ili nisije nikatoka kwenye hili eneo. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, rafiki unayenisikiliza, Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Achilie neema na moyo wa unyenyekevu ndani yako, moyo uliopondeka. Waingereza wanasema a broken heart, moyo uliopondeka, uliopondeka, uliojimimina mbele za Mungu. Haya yasije yakakufanya ukarudi nyuma au jina lako likafutwa kwenye kitabu cha uzima. Unapewa kufungwa, kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Zaburi sura ya 69 mstari wa 28, Zaburi 69 mstari wa 28, Biblia Takatifu inatuambia hapa, mstari wa 28, na wafutwa katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe, wale wachafu wachafu, wala wachafu wachafu, wale waovu waovu wafutwe kwenye kitabu. Daudi alikuwa anaongea hayo. Sasa haya alikuwa si maneno mazuri sana, ila Mungu akusaidie. Mimi sitamani ufutwe katika kitabu cha uzima. Shauku yangu kubwa ni kama shauku ya Mungu, na kwa kuwa Mungu yu ndani yangu, natamani uokoke. Natamani Mungu aliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima. Hata kama ulikuwa muhudhuriaji wa kanisani, hebu mwambie Mungu, ninatamani, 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 ninatamani. Kwa hiyo tumezungumza hiyo. Ni kitu kingine, lakini unafanywa mrithi, unafanywa mrithi. Mrithi wa nini? Mrithi kwanza wa ahadi za kimungu. Pili, mrithi wa uzima wa milele. Wagalatia sura ya 4 na ule mstari wa 7. Biblia Takatifu hapa inatuambia maneno machache, inasema hivi. Biblia inatuambia hivi, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema kama ni hivyo sisi si mtumwa tena, bali u mwana, kama u mwana basi u mrithi. Kama ni hivyo wewe si mtumwa tena. Ulikuwa unatumikishwa na madhambi, ulikuwa unatumikishwa na uzinzi, ulikuwa unatumikishwa na umalaya, ulikuwa unatumikishwa na ulevi, ulikuwa unatumikishwa na ugomvi, ulikuwa unatumikishwa na mambo mengi mabaya. Sasa ulipookoka si mtumwa tena, bali ni mrithi wa uzima wa milele. Na kama umwana, Biblia uzuri hapa imeweka vizuri, imesema hivi, na kama tu wana basi tu walisi, tu warithi. Warithi walisio pamoja na Kristo. Warithi wanaolisi nini? Wanaorithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kupa mfano mmoja. Mimi nikaja labda siku hiyo, let's say huyo mzee babu ameshafariki, nimekuja hapo kwenu mnagawana siku hiyo mali, na mimi nikajitokeza na mimi ni wa babu huyo. I say, si mtanipiga mawe. Kwa hiyo tunapokuwa watoto wa Mungu, Mungu anatufanya kuwa warithi. Mifano mingine ni mifano ambayo inaonekana hapa duniani kiuhalisi. Yaani inaonekana wewe unapolisisha watoto wako, wewe unapowalisisha watoto wako, ndivyo ambavyo Mungu pia analisisha watoto wake. Kwa hiyo kama huu mwana wa Mungu, bali wewe si mlisi, si mlisi kabisa wa uzima wa milele. Amen. Sasa baada ya kuwa mlisi, kitu kingine anachokifanya Mungu, unapewa uwezo, unapewa uwezo na mamlaka. Uwezo. Nilikuwa wakati nakuja hapa redioni, nilikuwa nafikiri kitu kimoja. Nikawaza hivi, mfano, mimi nikienda nyumbani kuna wafanyakazi wanaowasaidia wakati mwingine wazazi kazi, wafanyakazi. Mimi nikienda, hata kama walikuwa wanifahamu, wakawaambiwa tu kwamba huyu aliyekuja ni mtoto wa Mwakalonge. Alafu pale pana watu na uwezo wa kuwaambia chochote na wakafanya. Ndawaambia rafiki zangu, hata kama nitaomba, hawana uwezo wa kubisha, kwa sababu if my father is a boss, I must be a boss too. Kama baba yangu ni bosi, lazima na mimi niwe bosi pia. Haleluya! Ndivyo ilivyo. Wewe mwenyewe si shahidi rafiki yangu. Kama Mungu wetu ni boss, you are the boss too. Kama Mungu wetu anafukuza mapepo, he have given you the ability to cast demons. Kama Mungu anafukuza mapepo, amekupa na wewe uwezo wa kufukuza mapepo vile vile. Hallelujah. Hallelujah. A very, very wonderful thing. Ni kitu cha ajabu sana ambacho Mungu amekupatia. Hallelujah. Ni kitu cha ajabu ambacho Mungu amekupatia. Amekupatia, amekupa mamlaka. Wakati tunasoma kwenye Luka pale sura ya 10 mstari wa 20, akawaambia, aliwapa mamlaka, akawatuma, wakaenda huko, wakapiga mapepo, wakafanyeje? Wakafanyeje, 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 wakafanya, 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 wakarudi na mafuraha kweli kweli, wakarudi na mafuraha kweli kweli, wakarudi na mafuraha kweli kweli. Yesu akamwambia no, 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 hapana, ni kweli mtafukuza mapepo, sikatai, ni kweli mtafanya kila kitu, lakini rafiki zangu, msifurahie vile mapepo yanawakimbia, msifurahie vile majini yanawakimbia, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ile ya 10 mstari wa kwanza. Naomba tusome hapo. Mathayo sura ile ya 10 mstari wa kwanza, Biblia Takatifu inasema mambo ya msingi sana hapa, naomba niyasome. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa mamlaka si mamlaka tu ya kushandalize. Maana kuna watu wengine sasa ukishaokoka umekuwa mtoto wa Mungu, basi wewe ni riba baba baba lika kaka kaka riba baba baba herererere, alafu huku kwingine unafeli. No, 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 no. Hapana, si hivyo. Mungu akisha kuokoa akakufanya kuwa mtoto wake, anakupa mamlaka juu ya vyote. Unaweza ukaumwa ukasema wewe ugonjwa, kwa jina la Yesu ninakuamuru, mimi ni mtoto wa Yesu, ondoka, ninakuamuru katika jina la Yesu. Kila kitu kinaondoka. Unaweza sijui nini, umekwama kwenye biashara, wanakuja washauri, oh sijui nini, wengine wanaendaga Sumbawanga na wewe na Wanyakyusa ndaga hivyo, wakakushauri ubuka kukuko he tata kwa kumwanya ukaanza no, hapana, umekwama kibiashara, you tell your father, mwambie baba yako, mwambie Mungu, Mungu, katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wako, hiki ambacho hakiendi sawa ninakiweka sawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila kitu kitakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na leo hii ninakuombea, in fact umeokoka, tembea na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yale yaliyokuwa hayaendi sawa, biashara zilizokuwa haziendi sawa, unajibidisha lakini hauoni matokeo. Wewe ni mtoto wa Mungu sasa. Sema ninayo mamlaka kama baba alivyo na mamlaka. Maana yeye alipokufa aliendea kuzimu, akachukua funguo za mamlaka, na mamlaka yale alipofufuka akatupatia sisi watoto wake, kama linenavyo neno la Mungu. Marko sura ya 16, Biblia inasema hivi, inasema kitu kimoja cha msingi sana katika Marko ambacho kinahusiana na hii mamlaka kubwa sana ambayo Mungu ametupatia. Usiishi kinyonge, usiishi kinyonge, usiishi kinyonge. Anasema hivi, akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Akiamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya! Wewe ni wiki, you are weaker, uko nini, ni dhaifu, unaumwa, una madude kibao, lakini umeokoka. Usiku huu wa leo, kwa mamlaka tuliyopewa ya jina la Yesu Kristo, upone katika jina la Yesu. Wewe ni mtoto wa Mungu, usiwe mtu wa kulialia. Mishakataaga. Hata wewe usiwe mtu wa kulialia. Umekuja ugonjwa ndaga, mara kwa nabii, mara si kwa nani, mara si wewe ndaga. Kila mtu mtaani kwako anafahamu, anameanza kufahamu habari zako kwamba wewe unalialia ni mgonjwa, wewe unalialia biashara zinayumba, wewe unalialia ndoa inasumbua, wewe unalialia sijui nini na nini, wewe unalialia una hela, wewe unalialia huwezi kula, wewe unalialia, yaani unalialia tu kinyonge kinyonge tu. No, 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 no. No, hapana. Mungu amekupa mamlaka. Kama hujaokoka, rudi mikononi mwa Mungu upate mamlaka. Mungu akupe hiyo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unapofanya mwana wa Mungu unapewa mamlaka. Naomba nikusomee kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza. Nitasoma mistari michache. Unapofanyika mwana wa Mungu, kitu point inayofuata, unapofanyika mwana wa Mungu, Mungu unakuwa mmoja ya sehemu ya watakaoirithi ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini mimi, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo nikaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Unapofanyika mwana wa Mungu, wewe mbinguni moja kwa moja bila kipingamizi. Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, Biblia Takatifu inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa waweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ile ya 16 Na ule mstari wa 20, Biblia Takatifu inasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Niliwahi toa mfano mmoja huko wakati nahubiri, nikakwambia sisi ni wepesi, ni rahisi, yani kwa mfano wa kawaida, sisi ni wepesi, yani wewe unabebwa na kitu chochote kile, unaweza ukabebwa hadi na kimbunga. Unabebwa hata kama wewe una kilo 120, 300, una kilo 300, 400 huko, lakini wewe ni mwepesi kama huna Yesu ndani yako. Yesu ni mzito, mkubwa, mkubwa. Tukiwa Sunday school kwenye kitabu kile, kitabu kimoja cha Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema mbinguni ndiko kiliko kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Sisi tulikuwa tuna assume, tunachukulia kwamba Mungu ni mkubwa. Utoto wetu tumeamini hivyo, mkubwa sana, amejaa kwenye hili dunia lote. Hiyo ni miguu tu imekaa hapo. Kwa hiyo kidole kimoja kiko Afrika, kingine kiko wapi, kucha iko Malawi, si nini, kaka kidole kale kadogo ka mwishoni kako Tanzania, ndio likubwa hivyo. Alafu tukaambiwa huyo Mungu aliye mkubwa, unapokuwa mtoto wa Mungu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa tafsiri hiyo, hebu ibebe. Nikakupa mfano, nikatoa mfano. Unapokuwa mtoto wa Mungu, huyu Mungu mkubwa anaingia ndani yako. Lishetani nalo ni likubwa. Kwa hiyo wewe hulingani nalo. Ila Mungu akiingia ndani yako, unaona kuwa dude moja kubwa la hatari kubwa, ni bara. Bwana Yesu asifiwe. Hili dude kubwa shetani hawezi kulitisha. As he sees you, he sees Jesus in you. Anapokuona wewe, hakuoni wewe, anamuona Mungu ndani yako. Mungu aliye mkubwa, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utisho, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye kustahili, Mungu aliye mkubwa sana, Mungu mwenye utukufu mwingi, Mungu mwenye kuogofywa. Wachawi hawatakukabili, wachawi hawatakukaribia, mapepo hayatakukaribia, nguvu za giza hazitakukaribia, kwa sababu ndani yako there is a very big God. Hallelujah. Kuna Mungu mkubwa sana. Haleluya. Ni neema ya ajabu sana. Unapofanyika mtoto wa Mungu, Mungu anakuja anakaa ndani yako. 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 Rafiki yangu, Mungu anakuja anakaa ndani yako. Mungu, hapa nimalizie pointi ya mwisho. Unapofanyika kuwa mwana wa Mungu, Mungu anakuletea wasaidizi. Kuna watu huko mtaani nasikia wanafuga mapepo, na mapepo haya yanasaidia. Naomba nikwambie kitu kimoja cha msingi sana, na Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, Mungu hakuachi hivi hivi. First, msaidizi wa kwanza anamleta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwenye Yohana sura ya 16 anasema hivi, Mungu akawaambia, sitowaacha nyinyi yatima, bali nitawaletea msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu. Huyu Roho Mtakatifu ni kiongozi. Huyu Roho Mtakatifu ni mwalimu. Huyu Roho Mtakatifu ni kila kitu, ni kila kitu. Lakini hajaishia hapo. Unapofanyika mwana wa Mungu, Mungu anakuletea malaika. Waliwahi mwambia Yesu kule, shetani akamwambia Yesu, atakuagizia jirushe na Mungu, maana Mungu atakuagizia malaika mikononi mwao watakuchukua. Ni kweli ipo hivyo, lakini usifanye kwa makusudi. Sura ya kwanza ya Waebrania mstari ule wa 12 wa 14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu? Haleluya! Wewe ni mlisi, unapewa wasaidizi, malaika wa Bwana. Kuna kaka yetu mmoja hivi miaka hiyo iliyopita anaitwa Eliya, anapatikana kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 19 mstari wa 35. Huyu kaka Eliya bwana, ilifika mahali amechoka sana, haelewi cha kufanya, ana huzuni kali, mambo yamekuwa magumu, njaa imemgonga, ni hatari. Njaa inaumaga hadi watumishi wa Mungu, ikamuuma vibaya mno. Akaanza kuomba Mungu, oh Mungu, basi bora nife, maisha yamekuwa magumu. Mungu akamwagizia. Wafalme wa Pili sura ile ya 19 mstari wa 35. Ikawa usiku huo, Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 35. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri akawapiga watu 185. Tena Watu waliopoondoka asubuhi na mapema, kumbe hawa walikuwa maiti wote pia. Sasa hii ilikuwa inaeleza vita vya huko Israeli, lakini Wafalme wa Kwanza pia inamweleza habari za huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hapo, na maeneo mengi sana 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 sana. Paulo, Mungu wameomba gerezani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Wameomba, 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 Mungu akamwagiza malaika. Malaika akaja akamtoa Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa pili, Matendo ya Mitume sura ya 12 na ule mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, kanisa likamwomba Bwana kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango akilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako unifuate. Mungu anakuagizia malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si nani, tutakuja tutajifunza zaidi, lakini ni kitu kirefu sana. Mungu anatupenda sana. Ninaomba nikukumbushe tena, hujaokoka rafiki yangu. Mungu anatamani uokoke. Maisha haya yana mwisho wake. Nenda kwa watu waliookoka, waambie nimeisikia injili redioni na mimi ninatamani leo nimpokee Bwana Yesu. Watakusaidia na kukuongoza. Nje na hapo, nichukue nafasi hii kukukaribisha tena na tena na tena katika kanisa letu. Sisi tunatokea kanisa la TAG Ilomba, tuko chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitaru. Kanisa letu ni njia panda ya VETA, mkono wako wa kushoto ukiwa umetoka Mwanjelwa au umetoka Uyole ni mkono wako wa kulia, utaona kanisa refu kubwa pale. Ibada zetu ni kila Jumapili saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, kila Jumatano saa 10 mpaka saa 12, kila Ijumaa saa 10 mpaka saa 12. Karibu sana uabudu pamoja na sisi. Lakini mawasiliano yetu tunayo Voda 0762497231. Naomba kurudia 0762497231. Na namba nyingine ni ya Halotel ambayo ni 0625865864. Narudia 0625865864. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Fanyika kuwa mwana wa Mungu na nikutakie wiki ya baraka Jumatatu mpaka tutakapokutana tena Jumanne, Jumapili. Amen.